Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na msimu wa usajili wa 2019-2020, Simba Sports Club walifanikiwa kuwaweka watu bize kweli kweli na kujizolea followers wengi kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao hadi sasa ndio ukurasa unaoongoza Afrika Mashariki na Kati kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi. Hadi sasa Simba Sports Club wanaongoza kwa kuwa na followers 1,300,000. Hicho kilikuwa kipindi cha joto la usajili ambapo walifanikiwa kuwazima Dar es Salaam Young Africans walioanza kwa mbwembwe kweli kweli za kuwashusha wachezaji mbalimbali ambao hata hivyo baadhi yao licha ya kupambwa sana na magazeti bila kusahau mitandao ya kijamii walishia kupigwa panga kutokana na kuwa na viwango vya kawaida sana. Simba wakaiteka Instagram maana walifanya moves zao kwa siri kubwa mno. Ilitubidi watu wote tusubiri pigo la saa 7 mchana kwa kuwa tayari na bando letu la kujua nani kasajiliwa. Pamoja na kuwa na tetesi nyingi, lakini kiasi fulani walifanikiwa kuzima habari na kuzifanya kuwa habari baada ya wao kumtambulisha mchezaji mpya kila ifikapo saa 7 kamili mchana kila siku kasoro siku za weekend. Baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kwa mbwembwe sana kama Gadiel Michael na Ibrahim Ajib tokea Dar es Salaam Young Africans wameshindwa kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club na kiasi fulani kuonekana ulikuwa usajili wa kukomoana tu. Simba walishusha wa Brazil watatu Wilker da Silva, Tairone Santos na Gerson Fraga ambao nao huenda wakapigwa karamu kutokana na kuishia benchi, ukiachia Wilker da Silva ambaye alishindwa kabisa kuonesha chochote kile uwanjani na kutemwa mapema kabisa. Msimu huu ukielekea ukingoni, huku kikosi cha Simba Sports Club kikionekana kulipa kwelikweli kwa kukaribia ubingwa wa VPL wakati michezo ikiwa imebakia 10 ligi imalizike. Simba wamedhamiria kufanya mambo yao kama msimu uliopita kwa kufanya usajili kimya kimya na saa 7 kamili mchana kuwatangaza au kuwatambulisha wachezaji wao wapya kwa ajili ya msimu ujao. Kwani kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao una followers 1,300,000 wameweka bango linalouliza, mnaikumbuka saa 7 mchana kama mkao wa kula. Hii ni rasmi kuanzia tarehe 23 mwezi wa 5 2020 ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Wakati huo wa saa 7 mchana. Tangu msimu uliopita ulikuwa ukiwapa wapenzi wa soka kimuhemuhe na hamu ya kujua nani anatambulishwa. Basi msimu huu utakuwa ni kama msimu uliopita kwa kuwa na kimuhemuhe cha kujua kuwa ni nani atatambulishwa mchana wa saa 7 kamili kwa siku husika. Tuisubiri hiyo Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 5 wakianza kudondosha mmoja mmoja. Wahusika walionao hadi sasa, wachezaji wanaohusishwa kusajiliwa na wekundu hao wa Msimbazi ni wachache sana, tofauti na wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Hadi sasa magazeti yanashusha mchezaji mpya kila siku na kufikia leo zaidi ya wachezaji 15 wameshatajwa kutakiwa na Dar es Salaam Young Africans. Kumbuka tu msimu ulioisha Yanga chini ya Mwinyi Zahera walisajili wachezaji 22. Sasa ni wakati wa kuhakikisha tunalo bando la kutosha ili tujue nani amesajiliwa. Lakini kwa jinsi mambo yalivyo, Simba Sports Club wanaanza trailer ya picha lao la kutisha la msimu ujao kuanzia tarehe 23 mwezi wa 5 2020, na huenda wakatambulisha kwa kuanza na wale ambao wameongeza mikataba Msimbazi kama kina Deo Kanda, Mzamiru Yassin, Saidi Hamisi Ndemla, Hassan Dilunga na wengineo. Basi usikae mbali nasi kwa tetesi zote za usajili na utambulisho wa majembe mapya ya vigogo wa soka la Tanzania. Kwa kusubscribe chaneli yetu na kutana on notification ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata zote mpya. Asante.